Kristo na kumsifia kama mlivyofanya. Na wewe hapo umejaribu kusema kwamba Uislamu na Ukristo ni ndugu, tunahitaji kupendana. Hayo maneno uliyoyafanya wewe na wenzako uliyatoa katika muongozo gani wa kitabu chenu cha kinachoongoza Waislamu, ama tu ulifanya kwa fikra zako wewe binafsi? Swali la tatu, umezungumza hapo kwamba GeorDavie amekufanyia mambo makubwa, nyumba yako ilikuwa haina umeme, mida yote hiyo umepata umeme. Je, haya uliofanyiwa na GeorDavie, watu wengine kwa mfano mimi naweza kutafasiri kwamba ndiyo sababu uko hapa unamtetea dhidi ya dini yako, kwamba uko kimaslahi. Ngoja jibu mzee, ngoja jibu.
Kabla hajajibu nisikie vya msingi.
Mimi nimemuuliza mzee, mimi nimemuuliza shehe.
Atajibu.
Mimi nimemuuliza shehe.
Wacha, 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 wacha bwana.
Mimi haya maswali nimedirect kwa shehe.
Jibu hilo ni jibu na waandishi wa habari, ni kujibu huyo
Mimi mwandishi wa habari.
mwandishi wa habari. Aha. Unajua toka zamani mimi ni Mmawia, mama yangu Mmawia, umesikia vizuri?
Ndio.
Baba ni Muislamu, lakini nimemkuta baba, naona bwana si imamu wala si mtu wa BAKWATA. Haya imekuja tu kwa sasa hivi, na nikaambiwa kabisa unapokwenda sasa utakutana na watu, naona baadhi yule kisha ni Suni wale wenye ndevu, sisi ni watu wa Kilwa twarika, hatuwabagui wakitoka enzi hiyo, na tumedai nao uhuru. Maana nimesema hivi. Na la pili niliposema kusema ona mimi sio kiongozi, ina maana kwamba mimi siswalishi kwa imani, mimi ni mahamumu tu, Allahu Akbar. Nikisoma tabati ada bilahabi wataba, hii sura ni ya laana, analaaniwa Bilahab, lakini mimi naitikia tu maana nikasema kwamba mimi sio kiongozi au sio bwana? Ndio maana nimepata nguvu kwenda kumuona nani huyu nabii, na huyu nabii
Kwa hiyo nakiri wewe sio shehe wala sio kiongozi wa dini ya Kiislamu.
Labda nisaidie kidogo.
Maliza swali la mwisho, swali
Ngoja subiri.
Ngoja kidogo, labda nisaidie
la mwisho.
Ngoja naona tenda utasema.
kidogo niweke sawa. Ile tafsiri ya maana ya shehe inaweza kuwa na tafsiri zaidi ya moja, lakini moja tu, hakuna mahala kwamba kiongozi wa msikiti ndio anakuwa shehe. Mzee yoyote anaweza kuwa shehe. Kwa hiyo yeye anaposema shehe ana maana alikwambia kwamba kuna msikiti anauongoza na kutajia jina. Hiyo ndio tafsiri yake tu fupi.
Tafasiri rasmi au tafasiri ya kienyeji?
Hiyo ni tafsiri rasmi kidogo, yaani ni tafsiri rasmi na ndio sahihi.
mimi mbona nimekataa kwamba mimi siongozi msikiti.
Hakuna mahala ilipoandikwa kwamba shehe ni kiongozi wa msikiti fulani. Kwa hiyo swali lako moja kwa moja linakuwa limekufa tu, ni kwamba mzee yeyote yule anaweza kuwa shehe. Lakini la pili ya kwamba hatukupiga magoti kumpigia nabii mkuu pale Arusha, kwa sababu moja kumuuliza yeye, lakini pia mimi nijibu. Kikubwa tu Dr. GeorDavie anafanya mambo mbalimbali kama utayaona mtandaoni ya kusaidia. Amesema vizuri tu hapa watoto yatima, anasaidia kuwawezesha vijana mbalimbali, anasaidia makundi mbalimbali ya wasanii, anasaidia mipango kazi ya watu waliopanga. Sasa alivyoona huyu kwamba mtu anachimba visima, anasaidia watoto yatima, anasaidia watoto wa kawaida, ni mambo ambayo yanaigusa jamii ya kawaida tu. Ni kama vile watu walivyokuwa wanaenda kwa Mengi, walikuwa wanaenda watu mbalimbali wa dini tofauti tofauti, wawe mashehe, wawe maaskofu, walikuwa wanaenda kwa mzee Mengi. Sasa na yeye alipokwenda kwake huyu akwenda pale kwa imani. Ndio maana nilisema mwanzo yeye habagui.
Shida ilipoanzia ni tatizo mlivyoenda kwa mgongo wa dini, kwamba viongozi wa dini ndio shida ilipoanzia.
Alikuchukua msahafu dini pale, alikuchukua msahafu.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Soma kidogo. Kwa mujibu, subiri, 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 si maandiko wanataka fact.
Ngoja wajibu, ngoja mashehe wajibu. Mashimo, ngoja wajibu mashehe. Ngoja wajibu mashehe.
Naomba jibu kwanza mimi.
Haya maswali nimeelekeza kabisa kwa mashehe.
Naomba nijibu kwa mara moja hili niendelee.
Hayo maswali nimeelekeza kwa mashehe Mashimo.
Sikiliza sawa, watajibu.
Ngoja wajibu wao, ngoja wajibu wao.
Dakika moja moja, subiri kwanza. Unaposema neno shehe, melafu mimi pia nasikiliza.
Hayo majibu unayotoa Mashimo sio ya kwako.
Naomba nikujibu kwa sababu ninaijua Qur'ani.
Ngoja wajibu hawa walioulizwa.
Hiyo elimu ninayo.
Hawa ndio waliotuhumiwa.
Ninayo elimu ya Kiislamu.
Hawa ndio waliotuhumiwa Mashimo.
Nisikilize. Ni sawa, ninayo si wanajibu.
Kwa nini usiwache wajibu? Kwa nini usiwache wajibu?
Naomba kwanza nikwambie vizuri.
Wache wajibu basi.
Unaposema neno Shehe.
Mimi hilo swali sijakuuliza wewe, wache washehe hao wajibu, wana nafasi.
Sasa.
Ngoja niendelee, lakini la pili nililosema na nataka kukazia bado, mtu yoyote yule ambaye anaweza kusaidia jamii, sisi bado tutamuendea pale ambapo amefanya vizuri, tutamsifia na kumtia nguvu ili aendelee kuisaidia jamii ya Tanzania kuweza kupata maendeleo.
Yes.
Lakini la moja litakuwa la kwake linalohusu binafsi, swala la umeme litakuwa la kwake. Lakini mimi tu niwasihi kwamba hatuko katika kutengeneza mapambano ama majibizano na mtu yoyote.
Yes. Yeah.
Kikubwa zaidi ambacho tunakisema na ambacho hata Sheikh Mashaka alijibu, kwa Ustaz Mashaka amejibu sana kupitia vyombo vya habari. Kikubwa zaidi ni kwamba kama watu walivyokuwa wanaweza kumkimbilia babu wa Loliondo, watu wa imani tofauti kwenda kunywa kikombe cha babu, sasa tunasema sasa kwa nabii, kwa maana ya
Mm.